Inazidi kutanua mawingu na hope so kwamba utakuwa umejionea kile kitu ambacho kimehappen kwa Mkapa dakika zilizopita walipokuwa na kipiga dhidi ya Al Merrikh, ikiwa ni katika kundi A ambapo Simba Sport Club ipo na Al Ahly, lakini pia iko na AS Vita, Al Merrikh pamoja na wao wenyewe. Tumepata kushuhudia mchezo wa Al Ahly pamoja na AS Vita ambapo mchezo umetoka kwa AS Vita kukung'utwa mabao 3-0 dhidi ya Al Ahly huku wakiwa nyumbani kwao, lakini pia Simba Sport Club wakiutumia uwanja wa nyumbani kwa uzuri kabisa kwa kuweza kumpiga Al Merrikh magoli 3 pia kwa 0. Mpaka sasa hivi msimamo wa kundi A, basi Simba ndiye ambaye anaongoza, wote wakiwa wamecheza mechi 4-4, Simba akiwa na alama 10, lakini Al Ahly akiwa anamfuatia akiwa na alama takribani 7, huku AS Vita akiwa na alama 4 na Al Merrikh akiwa na alama 1, akiwa yupo katika hatari mbaya sana kuweza kutoka, na sijui kama anaweza kujikwamua katika hili. Simba Sport Club kitu ambacho inahitaji hivi sasa ni pointi 1 peke yake ili iwe na uhakika zaidi wa kuweza kuvuka katika hatua inayofuata. Ana michezo miwili mkononi, ana mchezo dhidi ya AS Vita hapa hapa nyumbani kwa Mkapa, lakini pia ana mchezo dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri. Basi nipo na mambo 10 ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa leo alipokuwa akicheza Simba Sport Club pamoja na Al Merrikh. Mambo 10 haya ni kutokea kwa ALLY KAMWE, mchambuzi wa soka kutokea Azam TV. Basi mambo 10 ambayo ALLY KAMWE ameyaona katika mchezo huo, basi cha kwanza kabisa anakuambia pointi 3, mabao 3, another clean sheet, pointi 10 kileleni mwa kundi A. Hongera sana Simba. Presha ya nje ya uwanja ilikwenda kuathiri pia performance ya ndani ya uwanja. Mechi ikacheza kwa intensity ya chini. Wapi Simba walifanikiwa? Wazo la Didier Gomes kuchagua kuanza na Morrison na kumdrop Bwalya kwenye First 11 liliwapa Simba balansi nzuri kwenye kulivamia lango la Al Merrikh. Walipata uwiano mzuri wa namba za wachezaji katika kila eneo la kiwanja. Al Merrikh mechi yao ilishaisha baada ya majibu ya vipimo vya Corona. Waliharibika sana kisaikolojia na kupoteza mipango yao kwenye pitch. Ilikuwa ngumu sana kuelewa wachezaji kwenye system gani, walikuwa watalii tu kiwanjani. Kennedy Wilson Jumaa, si rahisi kucheza kwenye nafasi ya Wawa katika mechi ya presha na ukaimudu. Alikuwa bora sana kwenye kukubali utumwa wa kufanyia kazi maelekezo ya Manula na Onyango pamoja na Nyoni. Benard Morrison, akili yake ni mpira ndiyo inamfanya bilionea Mo Dewji aendelee kuona thamani ya kuendelea kumuona pale Msimbazi. Anatafsiri haraka sana maswali magumu kiwanjani na kutoa majibu. Kama Chama angekuwa chapu mwenye kufata zile vipasi, Morrison angeweza kuondoka na asisti zaidi ya 2. Chama huenda anaathiriwa na overconfidence, ameanza kujiamini kupitiliza. Kila anachotaka kufanya au kuamua anaona ni kawaida, anafuata upekee zaidi. Muda anaotumia zaidi kufikiria na mpira ndio unaoathiri maamuzi yake. Sehemu ya pasi rahisi hatoi tena. Ni wakati wa benchi la ufundi kuzungumza naye. Chris Kopa Mugalu, what a goal! Aliutupia mpira kwenye himaya yake ukamtii. What a player! Yule jamani hatari sana, anaweza kuigeuza nusu nafasi kuwa nafasi kamili ya kuitumia. Aishi Manula hakuwa na kazi ngumu sana langoni. Kazi kubwa ilifanywa na Tadeo Lwanga katikati ya kiwanja kwa kuiendesha mechi kwa tempo yake. Shabalala, a good performance. Luis Miquissone, bao la pili mfululizo kwa Mkapa. One of the best player in Africa so far. NB, yani mengineo wenye jezi zao wamewakana. Ehe, utakuwa umeelewa jezi ambazo alikuwa amezivalia Al Merrikh zilikuwa ni za rangi ya njano. Basi wanakuambia kwamba wenye jezi zao Wamewakana kama ilivyo kawaida ya Yanga pale mpinzani wa Simba anapokuja hapa nchini Tanzania, basi Yanga huwa anakuwa upande wa pili na most of the time hata katika kuwapokea basi Yanga ndo anakuwaga kipaumbele kwenda kuipokea timu inapokuwa inatua uwanjani. Basi sawa, ndo kama hivyo Simba Sport Club anatakiwa basi kuhakikisha kwamba anapata alama moja. Sijui ataipata hapa kwa Mkapa mbele ya Vita ama ataipata kule Misri mbele ya Al Ahly, hakuna ambaye anajua. Lakini Vita na Al Merrikh wako katika hatua ambayo muda wowote basi wanaweza pia wakayaaga mashindano kunako kundi A. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuhappen siku hii hapa ya leo Simba Sport Club ambapo ilikuwa inakipiga mbele ya Al Merrikh, wameweza kutumia uwanja wenyewe ambao unaona wameutumia. Basi kikosi ambacho kiliweza kushuka dimbani siku hii hapa ya leo, nikukumbushe tu kwamba golini alisimama jezi nambari 28 Aishi Salum Manula, lakini na beki namba 2 alisimama Shomari Kapombe jezi nambari 12, huku beki tatu alisimama Mohamed Hussein jezi nambari 15 ambaye ndo alikuwa kapteni wa mchezo, lakini pia Kennedy Jumaa pale kati akichukua nafasi ya Pascal Sijiwao mwenye jezi nambari 26 mgongoni aliweza kusimama, huku Joash Onyango ambaye aliumia katika kipindi cha kwanza pia aliweza kuanza first 11 jezi namba 16 aliumia, then akaingia Erasto Edward Nyoni kuweza kukava nafasi yake, lakini Tadeo Lwanga ambaye amecheza zote 90 alikuwepo uwanjani mwenye jezi nambari 4 mgongoni, huku Morrison BM3 mwenye maajabu yake alipokuwa Yanga alikuwa akitumia jezi nambari 33, huku basi Simba anaitumia jezi nambari 3. Lakini Mzamiru Yassin ambaye pia tumeona alitoka alicheza dakika 45, lakini dakika 45 zingine basi hakuweza kuzitumikia yeye mwenye jezi nambari 19 mgongoni. Chris Mugalu ambaye alibadilishana na Meddie Kagere mara baada ya kuingia kipindi cha pili, basi kocha alifanya sabu ambayo Meddie Kagere aliitumia, lakini Clatous Chota Chama alizimiliki zote 90, huku Luis Jose Miquissone naye aliweza kutoka na tulipata kushuhudia nafasi yake ikichukuliwa na Francis Nyambura Kahata. Hicho ndicho kikosi ambacho kiliweza kufanya maajabu ambayo yametokea siku hii hapa ya leo, na kama pia utakuwa hujui ama ukumbuki magoli hayo yamefungwa na nani, kama tu hukufuatilia mpira, nikukumbushe tu kwamba katika dakika 18 Luis Jose Miquissone aliweza kutupia, lakini pia katika dakika ya 39 kipindi cha kwanza Mohamed Hussein Tshabalala ameweza kutupia, huku Chris Mugalu mwenye mwili jumba lake katika dakika ya 50 akiweza kusababisha magoli matatu pamoja na pointi 3 mbele ya Mkapa ama katika uwanja wa Mkapa. Basi tusubiri na tushuhudie kuona kwamba katika mechi zinazofuata ni nini kitatokea. Nikwambie tu kwamba mechi ambayo inafuata Simba Sport Club atakuwa hapa hapa nyumbani akikipiga dhidi ya AS Vita, lakini ataenda kumalizia kule Misri akikipiga na Al Ahly. Kwa sasa hivi wanachoendelea kukifanya, wanaendelea na Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la FA, lakini pia yote hayo yatasimama huku basi wachezaji wakienda kuzitumikia timu zao za taifa, na mara baada ya kumaliza kutumikia mataifa yao basi watarejea katika FA pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan ligi ya mabingwa Afrika ambayo itaenda katika hatua hii itaenda kukamilika pale mwezi wa 4. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, ukiniita Ray Kavishe utakuwa hujakosea. Cheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ray_Kavishe. Lakini pia usisahau kusubscribe our channel. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unabonyeza mara moja and then itakujia kengele. Ile kengele pia unatakiwa ubonyeze mara moja ili ku turn on your notification, na utakuwa basi umekuwa ni mwanafamilia wa Dream Online TV. Endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Dream Online TV, tunakwambia we live we love.